E bwana, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena ni Andrew Baigezi Nehemia nambari 0 mgongoni. Karibu sana kuangazia mechi ya Simba dhidi ya National Al Ahly, mchezo ambao utapigwa siku ya leo mnamo mishale ya saa 5 za usiku. Nipo na Oscar Evodius kuangazia mchezo huu na nyuma kamera yupo Amani Po Shewio. E bwana Oscar, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa, mimi niko vizuri.
Upo poa. Mnyama leo anatupa karata yake kutafuta nafasi ya kuelekea nusu fainali.
Bana, sasa mchezo, unajua mchezo uliopita wa Benjamin Mkapa, Simba alikuwa na matumaini ya kushinda kwa sababu moja.
Eh. Mm. Okay.
Michezo sita iliyokuwa imepita Simba alishinda mechi mbili, Ahly alishinda mechi mbili na sare zilikuwa mbili.
Mhm.
Kwa hiyo Simba mechi mbili alizoshinda alishinda nyumbani kwake, na Ahly mechi mbili alizoshinda alishinda nyumbani kwake.
Okay. Mm.
Sasa mechi ya Benjamin Mkapa Simba alikuwa anatarajia kuendeleza ile rekodi aliyokuwa nayo dhidi ya National Ahly. Ikawa tofauti, akapoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo mchezo wa leo tutegemee pia Simba anaweza akashinda kwa Ahly ugenini.
Mhm. Okay.
Ni mechi ngumu ambayo inawakutanisha mabingwa watetezi wa kombe hili kwa maana ya National Ahly, mabingwa mara nyingi wa kombe hili mara 11, ambao kwa miaka ya hivi karibuni wamefanya vizuri na kwenye miaka hii minne wamefika kwenye fainali 4 wakishinda fainali 3.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwenye fainali 16 za mashindano yote tangu michuano hii imeanzishwa wameshinda fainali 11 kati ya fainali 16 walizocheza.
Okay.
Hii ni michuano ya 59 na wao wanaenda kushiriki au wanashiriki kwa mara ya 55.
Mm.
Ndio timu ambayo imeshiriki mara nyingi zaidi michuano hii.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao Simba anaenda kuukabili pale Cairo, uwanja ambao michezo mitatu iliyopita hajapata ushindi, michezo miwili akipoteza, lakini pia mchezo wa AFL kwa maana ya African Football League mwaka jana akitoa sare ya bao 1-1.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba na Ahly wote wapo kwenye mazingira ya kuhitaji ushindi. Japokuwa Simba amepoteza mchezo nyumbani, ila leo ana nafasi pia ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo, kwa sababu siku za hivi karibuni amekuwa akicheza vizuri ugenini pia.
Okay. Mm. Okay, unadhani mchezo uliopita wapi Simba waliweza kufeli na unadhani wapi waweze kurekebisha ili kuweza kupata ushindi dhidi ya mabingwa wa muda mrefu sana Al Ahly?
Simba wanahitaji kuwa bora tu kwenye eneo la mwisho.
Mm.
Miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri zaidi kwenye eneo la ulinzi ni pamoja na Simba, Mamelodi Sundowns, Al Ahly wenyewe ambao mpaka sasa hivi wameruhusu goli moja, Petro de Luanda ambao hawajaruhusu goli lolote mpaka sasa hivi kwenye mashindano haya.
Mhm. Mm.
Wamecheza mechi 7, 6 za hatua ya makundi, lakini pia mchezo mmoja wa hatua ya robo finali. Kwa hiyo Simba ni miongoni mwa timu zinazocheza vizuri zaidi kwenye eneo la ulinzi. Shida kubwa kwao ni kwenye eneo la mbele. Miongoni mwa timu ambazo zimepoteza nafasi nyingi za wazi zilizopaswa kuwa magoli pamoja na Simba, Ahly pia wamo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa Simba wanahitaji kuwa bora kwenye eneo la mbele. Mchezo uliopita wamepiga shots 20 na mashuti 7 yakilenga lango.
Okay. Okay.
Yakilenga lango, hawakufunga goli lolote. Al Ahly wamepiga mashuti 5, moja likilenga lango.
Mm. Mm.
Ila kati ya mashuti ambayo yamelenga lango, hilo moja ndio limekuwa goli kupitia kwa Ahmed Kuka.
Mm.
Kwa unaona ni aina ya timu ambayo pale wanapopata nafasi basi wanajua namna ya kumaliza mechi.
Okay.
Simba anahitaji kuwa bora kwenye eneo la mbele.
Mhm.
Walipata clear chance nyingi ambazo huenda kama wangezitumia vizuri walikuwa na goli 4 au 3 kwenye mchezo huu. Wanaenda kucheza Cairo. Kwa hiyo kwenye mchezo huu wa leo wanahitaji kuwa bora zaidi kwenye eneo hilo la mbele ili kubadili kile ambacho kinaonekana mpaka hivi sasa.
Unadhani Simba wataenda kuonyesha tofauti mkubwa sana kwa sababu ukiangalia matokeo mpaka sasa hivi National Al Ahly yanambeba sana kuliko Simba. Unadhani wapi waweze kuongeza nguvu zaidi?
Kwa Simba utofauti unaweza ukaonekana na Simba wanaweza wakafanya lolote pale Cairo International Stadium.
Mm. Mhm.
Kwa sababu gani? Jaribu kuangalia interview za wachezaji wa Simba kwenye kurasa zao YouTube, lakini pia Instagram, namna ambavyo wanazungumzia mchezo wenyewe.
Mhm.
Unaona wachezaji wanajiamini kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo, lakini pia namna ambavyo mashabiki wamekuwa na imani kuelekea mchezo huu, namna timu ambavyo imekuwa ikicheza kwenye hatua hizi za robo finali, wana imani kwamba Simba anaweza kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye eneo la mbele. Yaani Simba hawana shida yoyote kwenye kikosi chao, eneo la nyuma hawana shida yoyote, namna ambavyo wanacheza hawana shida yoyote, eneo la kiungo hawana shida yoyote.
Mhm. Okay. Mm.
Shida kwao ni kutumia vizuri zile nafasi ambazo wanazipata, lakini pia kuwa na mtu ambaye atakupa access ya moja kwa moja Kufunga goli moja au goli mbili kwenye nafasi nne ambazo unazitengeneza.
Mhm. Mm.
Simba wanakosa mtu wa aina hiyo.
Okay. Ila hapo mimi nakuwa tofauti na wewe kidogo. Umesema kwamba hawana shida yoyote na wamekazia kabisa hilo neno. Mashabiki wamekuwa ni watu ambao wanalilia sana ukiangalia nafasi ya mabeki, lakini vile vile nafasi ya tuseme ya washambuliaji ambao wanaenda kumalizia kufunga goli wakiwa wanasema kwamba Inonga anakuwa anacheza sana na jukwaa, lakini vile vile wanapata nafasi hawazitumii pale mbele. Unadhani akina wakimzungumzia sana Saido Ntibazonkiza, unadhani ni kweli wanachokiongea mashabiki ukiangalia mchezo uliopita, makosa yaliyofanyika kwa mabeki, lakini vile vile kushindwa kumalizia kupata zile nafasi na kutozitumia hizo nafasi?
Nimekwambia Simba hawana shida yoyote kwenye eneo la nyuma, hawana shida yoyote kwenye eneo la kiungo. Shida yao ni matumizi ya nafasi.
Nafasi.
Na ukijaribu kuangalia timu ambazo zimeruhusu magoli machache kwenye hatua ya makundi, Simba wapo, wameruhusu goli 2, TP Mazembe ameruhusu goli 2, Mamelodi ameruhusu goli 1, Ahly ameruhusu goli 1, Petro de Luanda hajaruhusu goli lolote. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zipo vizuri zaidi kwenye eneo la kuzuia. Ndio maana hatua ya makundi pia ni miongoni mwa timu tatu zilizofunga magoli mengi, wamefunga magoli 9. Kwa hiyo ni aina ya timu kwenye eneo la mbele wao wanahitaji kutumia nafasi vizuri tu. Mbona mchezo wa Jwaneng Galaxy wamecheza vizuri, wametengeneza nafasi nyingi, wakatumia vizuri, wakashinda goli 6. Kama unakuja kwenye mazingira ya mchezo huu wa hatua ya mtoano, unahitaji kucheza kama vile ambavyo umecheza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ukicheza vizuri, ukatengeneza nafasi nyingi, ni lazima uzitumie vizuri ili kufunga magoli na kutoa timu ambazo ni ngumu na zina uzoefu mkubwa kama Ahly. Ndio maana leo hii unaona Ahly anashinda mchezo kwa kupiga shots on target moja tu, na Simba imepiga shots on target 7. Anashinda kwenye mchezo ambao amepiga shots 5, kwa maana ya off target 4 na on target 1. Simba amepiga mashuti 20 kwenye eneo la 18 la Ahly, 13 yakienda nje na 7 yakilenga lango. Kwa unaona hawana usahihi, hawana utulivu na hawana watu ambao wana ufanisi mkubwa kwenye kutumia nafasi zile chache walau ambazo wanazipata. Kwa wanahitaji kuwa bora tu kwenye eneo hilo.
Pia kuna mashabiki wamekuwa wakisema kwamba wanamkosa John Bocco ambaye ana uzoefu mkubwa sana mashindano haya, na bado Simba mpaka sasa hivi hawajatoa taarifa kwamba John Bocco yuko wapi, nini na nini. Unadhani hii ina athari gani kwa klabu ya Simba? Kwa sababu akiwepo mzoefu wa mashindano haya kuna kitu angekiongeza.
Tofauti na John Bocco ambaye anaweza akawepo na akaongeza kitu, yes, nahodha wa timu ni mchezaji ambaye amefanya makubwa ndani ya Simba kwa miaka hivi karibuni, ila kuna wachezaji wengine ambao kwenye hatua kama hizi wamecheza na Simba na wamefika mbali zaidi. Ukimtoa John Bocco, yupo Clatous Chota Chama ambaye ameamua mechi nyingi tu zikawapeleka Simba mbali. Yupo Mohamed Hussein Tshabalala fullback wa kushoto, lakini pia yupo Aishi Manula ambaye ni injury. Kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao hata kwenye mchezo uliopita alikuwepo. Kwa wachezaji kwa miaka iliyopita ya hatua hii ya robo finali ambayo Simba alitolewa alikuwepo. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wapo na wana uzoefu kwenye michezo iliyopita walikuwepo. Fabrice Ngoma amecheza Raja Casablanca, amecheza Al Hilal Omdurman, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu na michuano hii.
Lakini bado nafasi yake ipo. Nafasi ya Bocco.
Henock Inonga amecheza na ameonyesha kiwango kizuri kule alipotoka. Kwa upande pia wa Shefundo Malone ametoka Cotton Sports na ilikuwa ni miongoni mwa timu zinazoweza kuingia na kufanya vizuri kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Shomari Kapombe yupo. Kwa kuna wachezaji tu wengi ambao Simba wanao kwenye michuano hii wamecheza, wanacheza timu za taifa, wana uzoefu wa kufanya vizuri. Haiondoi kwamba John Bocco ni mchezaji wa muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Haiondoi heshima yake na mafanikio aliyopata ndani ya Simba kama nahodha wa Simba, mchezaji ambaye ni mzoefu kwenye michuano hii. Lakini Simba ina wachezaji wengine pia wengi ambao wana uzoefu na michuano hii wanaoweza kuivusha Simba kwenda kwenye hatua inayofuata.
Sawa, tukitamatisha, kipi tutegemee kwa mchezo wa leo?
Tegemee mchezo mgumu ambao utakuwa na mahitaji ya ushindi kwa pande zote mbili. Simba hawatohitaji kuruhusu goli la mapema ambalo linaweza likaondoa kwenye mchezo, lakini pia Ahly hawahitaji kuruhusu goli la mapema ambalo litawaweka kwenye pressure kubwa sana, hasa ukizingatia wapo kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tutegemee mchezo mgumu ambao utakuwa wa kupishana kwa timu zote mbili, kwa namna ambavyo pia wamekutana siku za hivi karibuni, inaweza ikatupa burudani ya mpira wa miguu wa Kiafrika.
Wote watani wa jadi siku ya leo wanaweza
Wote wanaweza wakaenda nusu fainali, wote wanaweza wakaondolewa, lakini pia mmoja anaweza akafuzu na mwingine akabaki.
Lakini tuwape nafasi wote kushinda.
For me, Simba na Yanga nawapa nafasi kwenda kwenye hatua inayofuata.
Okay. Basi poa, asante sana.
Sawa, shukrani sana.
Poa poa. Naam, mtazamaji wa VOT Media, Oscar Evodius mchambuzi amesema wote wanayo haki, pia wanaweza, kwa sababu wote wana uwezo, vikosi viko vizuri, wamejiandaa kabisa kabisa kwa michuano hii ya kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Na Watanzania tunaomba sana Yanga na Simba waweze kuelekea hatua ambayo inafuata, ikiwezekana kabisa waweze kukutana katika hatua ya nusu fainali, lakini pia katika fainali. Okay, naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Leo Yanga saa 3, Simba saa 5 kamili za usiku. Na hii ni VOT Media. Usahau kulike, kusubscribe na kucomment. Nyuma kamera Amani Po Shewio, tunasema asante kwa kuwa nasi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.